Shindwa kunielewa kila siku. Jinga mkubwa wewe.
Shangazi.
Hii nyumba yangu hii.
Shangazi.
Wewe huna uwezo mamlaka. Sitakuona tena hapa ndani. Toka. Pumbavu mkubwa. Ondoka, sitaki kukuona tena. Unanitia aibu mtaani hapa mimi. Mimi naheshimika kwa watu. Umalaya wako unafanya mimi nisiheshimike. Kelele, hakusema nani? Sasa kama kazi bora unaona ni umalaya, nenda kafanye umalaya mbwa wewe. Toka. Kunguru wa mbuja.
Toka nimesema. Wewe unajua toka. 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 Yaani wewe unachafua mimi. Yaani nimekutoa huko kwa kujua sio unaiweza. Unakuja huku mpira dakika 90 unanipiga 30. Yaani nakwambia utoke, sitaki kukuona. Baba zima, yaani unalipa hela nzuri. Nikajua sio unaziweza mtoto wa kike. Nikajinadi namna hii. Unakuja unifanya utopola. Yaani subiri hapa pumbavu wewe. Toka, sitaki kukuona. Toka. Toka. Muone tumbo lake kubwa. Ovyo. Anachafua.
Shoga yangu. Yaga.
Niambie.
Shoga yangu, ile tukio jana umeliona? Wewe, shusha sauti yako.
Kwani yupo? Hayupo bwana.
Mimi simuogopi. Kama ulikuwa muogopi kwa nini jana ulikuwa unachungulia? Si ungetoka?
Babu na sababu zangu, sikiliza.
Yaani yule mtoto hana adabu. Yule mtoto hajafundwa. Hivi mtoto kumtoa baba watu tumbo hili hapa wangu wangu. Hivi kweli jamani?
Kwanza kamtolea wapi?
Yule mtoto. Nini tena na wewe?
Sikunao. Sikunao. Shoga yangu.
Unaonaje na mimi nikakusaidia kujichekesha? Wewe usijichekeshe. Ona mimeno yake anaitoa tu, ni aibu. Winja winja mtoto wa kike. Aya, naanza na wewe mwenye chunusi kashoga kifenesi, na mwanzo na wewe mnene kashoga ketembo. Haya, na hiyo mikope kaji ni kikoke na uso nini hapa?
Na shoga yangu.
Usinitolee meno. Toka niweze kudanga sheko kumdangia babako. Na wewe naongea na wewe. Masikio kaa upo kwenye fumanizi. Toka niweze kudanga sheko kumdangia babako nauliza. Au kuna mtu anasaidia kulipa kodi katika nyumba? Sina lipa mwenyewe kama babu yangu. Ukiwa kahaba uwe na nakshi na mvuto na bahati uwe nayo. Na ndomie na siachi. Yaani sikilizeni kwa makini, naomba mnisikilize. Wewe mwenye mimano kali pande ya miogo, nilikuwa nakutaka winja winja uingie. Muone sura yake. Yaani leo mada sijaisikia vizuri. Na ndio maana nimepoa mtoto wa kike. Sijaja juu kama mocho wake.
No bwana.
Naomba wewe mwambie shoga yako anijui huyu.
Umeelewa vibaya bwana. Kwani umesikia kitu gani jamani?
Kuhusu nini? Nimeelewa vibaya. Kwa hiyo mimi macho nimeyakanyagia, si ndio? Usiokuwa na haya. Yaani leo topic nimeisikia vibaya. Jamani nikisikia tena mnanisema mmeniwekea kigenge, nitakuja juu kama mshwa kifuu. Yaani nakutaka wewe, yaani nakutaka wewe. Sasa sikieni. Si mnasema sina uhakika ninachokisikia, si ndio? Sasa naenda nikisikia tena mnanisema mmeniwekea bunge. Na kung'oa meno ya mbele shoga yangu, na kikuna meno ya mbele sijui utakuwaje shoga yangu. Hapo wenyewe ulipo unatisha.
Wewe acha tu.
Nikung'oa meno ya mbele ndo kabisa.
Basi
Utakimbia hadi na vipofu. Nyoo msokuwa na haja na nataka mseme tena.
Kwani vipi?
Unaongea sasa baba maembe tunatoa nini?
Basi wewe nao umbea umekuzidi bwana.
Mwenyewe.
Mimi nakwambia ongea taratibu usikii.
Na mimi simuogopi.
Unaona sasa?
Tunaogopana.
Bana, karibu sana ndugu yangu, hapa ndo ninapoishi kwa sasa. Baada ya kule niko na mara ya kwanza mafuriko kwa yananisumbua sumbua kidogo, ikanibidi nihame nihamie huku juu.
Asante, mimi nikushukuru sana. Asante sana.
Bana, pite ndani huko.
We, unaenda mpaka wapi bwana?
Shoni fanya askari wa zamu tena. Nakusindikiza, si ndio?
Sasa tutakaa hapa kwetu. Sio meza kasi, ondoka.
Unaanza kujilimbua sasa. Sikia wewe. Katika 50,000 umenipa 10,000. Na hiyo inaonyesha wazi kwamba kwenye 50,000 ni theluthi 10,000 ni theluthi 50,000. Haya, changu.
Pesa tu.
Kumbe ngoja kuangaliana hapa.
Sijali. Sasa.
He, hasa mbona waleti lenyewe tupu ili?
Hamna, sijali unataka.
Alafu wewe mbona unachekacheka sana hata ila? Jamani. Hasa ulipotoka kwa nyumbani kwako kwa ujue hela umekaa wapi au mbona tunafanya na kusudi?
Sikuno. Nataka nimesahau nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nikifika nitakutumia. Nitakutumia nikifika.
Umesemaje?
Nimesahau nyumbani kwa nikifika nitakutumia.
Ukome. Yaani ukome kama vile matumbo ya mamako mpumbavu wewe. Takutumia. Mtoto wa kike amefanya kunigeuza geuza kama chapati kwenye ile jumba. Mtoto wa kiume, gesi imekushinda. Gesi sasa hivi hadi za 2500 short time. Umeleta humu na nimelizika. Nakwambia nimalize hela yangu sasa unaleta mambo meusi. Baba hela yangu unacheua. Unacheua hela yangu. Sinaga shughuli mbovu mtoto sikujua. Mtaa mzima ananijua, sikopi mimi. Kama ungekuwa unataka kurusha kwenye simu ungesubiri nikutumia kwenye simu. Unalana eh? Sasa nakwambia panachimbika bila jembe hapa. Yaani afe kipa afe beki. Acha kujilimba. Unatoa hela yangu utoi. Jamani jamani naua jitu. Hivi wewe alikwambia mimi nakopwa nani? Mimi nakukopwa wewe. Mweusi kama kutajiko. Alikwambia nakopwa nani mimi? Yaani toa hela yangu.
Basi basi.
Naomba utoe hela yangu.
Mwambie nikifika nitakutumia Sikuno.
Jamani
Kifika nitakutumia.
nikuonyeshe.
Basi mambo ya ajabu bwana.
Mtoto wa kiume. Sasa wewe ukame poa kabusha. Wewe unataka kumchanganya eh? Sasa unaona hichi kiswaswadu chako nakupa masaa mangapi? 12. Masaa mangapi? Rudia. Rudia. 12 eh? Sasa hichi kiswaswadu wapo wale mateja. Oya, wananunua viswaswadu hadi kwa 6,000. Sijui unanielewa? Uende uje na hela yangu nyumbani kwangu. Sawa? Ukichelewa masaa 12 akipita kiswaswadu unauza na unalipa hela yangu kwa riba. Nikisema nimesema na sifuti mtoto wa kike. Yaani unalipa hela yangu kwa riba mtoto sikujua sina kazi ndogo. Yaani unigeuze geuze kachapati humu, afu niambie nitakurushia kwa simu. Wewe unalana eh? Na hela yangu utalipa kwa riba, nimemaliza. Toka. Toka.
Sasa Sikuno.
Sikuondoka kufanya nini? Sitaki kusikia. Kwanza sasa hivi miswaki ya mpigi akati miswaki 500. Mtoto wa kiume unanuka domo. Toka. Una kaka nitakujazia nzi wa kijani. Toka.
Simu ya.
Simu ifanye. Acha kujiribosa nitakurushia mawe wewe. Lione sura lake. Yaani mtoto wa kike nimejikakamua, nimeonyesha maajabu, najua napewa kitu, kitu kinakuwa sio kitu anakuwa shubada tu. Tena na hilo liwe funzo. Nyoo.
Tulia. Tulia.
Baridi. Mwanangu mimi sina kitu.
Oa, tulia.
Toa kila kitu. Angoa.
Oa. Oa. Tumemfukua lakini ana maajabu. Ana maajabu. Oa.
Nakatizaje pande hizi? Mwanangu mimi sina kitu na bro.
Wewe kibonge kaa tufe. Huna ubepari wowote, mwachie kaka watu.
Kwa sikuno tula basi.
Nitule kitu gani usiniongelee lugha za kiuni, wewe muuni nini?
Wanaume tuko kazini hapa. Mbona chukulia baridi Sikuno?
Oa, kamkuba nzi tayari huyo.
Nziki nzini. Nyie mchana wote huu mnakaba. Jua la Mungu mnaliona, mnakaba msokuwa na haya. Wewe sasa hivi wakubeba beseni la matembele kuuza mboga mboga. Na wewe kazi gereji hamna. Hebu mwacheni bwana.
Kijana watu mwenyewe smart, mnamchafua chafua, mnamshikashika.
Oya.
Jamani, najaza watu sasa hivi. Mnanijua, mnibahatishi. Nikiita shikala langu moja.
Sema nini mwanangu? Oya, kujiachie mwanangu.
Oa mteme, mteme.
Oya.
Oa tembea.
Tembea basi. Chukulia baridi hapo.
Oa chawa.
Ione misura yao isiokuwa na haya. Au usinishike. Sikia kakaangu. Nimekutoa huko nilipokutoa, mtoto wake nimekuleta hapa. Uwe makini. Mtaa una jambo na vijimambo, mtaa mpana huu. Usisikie mtaa huu kaona mdogo kwa unatembea unajiachia. Sema wewe kaka, hizo mbavu zote umeshinda kwa wadhibiti wala kaka wawili wamekukaba namna hiyo kweli. Ufurukuti, nusu toe povu pale.
Asante, lakini wewe ni mzuri sana.
Ah, hilo nalijua, mama kaniambia.
Mimi naitwa Franco. Sijajua unaitwa nani.
Kwa hiyo uko serious kwamba jina langu ulijui mtoto wake? Hujui jina. Mimi siwezi kukueleza sana kuhusu jina langu, ila na imani ukitembea siku hizi mbili tatu ukikutana na mtoto wa namna hii atakwambia mtoto wa kike naitwa nani. Ila sasa hivi naomba nitie kaka rafiki, tutakuta kaka rafiki nimemaliza. Ila tu nilichokutoa huko nikakuleta hapa, uwe makini.
Ah, sawa, haina shida.
Mimi naenda zangu maana nina mingo zangu. Sijui nipite huku huku. Baadaye.
Ah, haina shida.
Baadaye.
Kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana kama Mwenyezi Mungu asingepanga niweze kupata msaada, basi sasa hivi ningekuwa sehemu mbaya sana.
Da, isee, pole sana ndugu yangu. Ila cha kushukuru Mungu ni kwamba hawajakuumiza. Na siku nyingine unapokuja hapa mjini kuwa makini sana ndugu yangu. Maana huu mji sasa hivi umechafuka, wauni kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini.
Wewe acha, lakini lilengeta. Lilikuwa sio poa, lakini nashukuru sijaumia sana. Ila kuna kitu kilinishangaza kwa kiasi kikubwa sana. Yes, maana kipindi wamenikaba akatokea msichana, lakini baada ya kutokea wale wauni wakajikuta wana hofu kwa kiasi kikubwa. Na baada ya kuambiwa kwamba niachie, wakaniachia bila longolongo yoyote.
Hem, ngoja kwanza. Umesema wakati wamekukaba hao wahuni kuna msichana alitokea kukusaidia.
Ya, na ni msichana mzuri, ana umbo zuri, sio mwembamba wala sio mnene, na ni mweusi pia.
Bila shaka huyu atakuwa ni Sikunoo tu.
Sikunoo.
Yeah, yani bila shaka huyu ni Sikunoo. Yaani huyo mdada ninayemzungumzia hapa ni mdada ambaye kiukweli hakuna muuni ambaye hamjui. Yaani huu mtaa wote huu sisi wote tunamfahamu vizuri sana. Yaani ni mkorofi mkorofi hivi.
Lakini kuna kitu ambacho cha ajabu sana kilitokea siku ile. Baada ya kumtazama kwa makini katika macho yake, the way jinsi alivyo, nikajikuta nazama katika penzi lake. Tena nazama kupitiliza. Kiukweli nimetokea kumpenda sana yule msichana.
Na sasa ndugu yangu sasa umeanza kuingia kwenye masiara sasa. Yaani wewe ndugu yangu ukampende mwanamke ambaye ni muhuni.
Ah, hamna, niko serious, niko serious kweli.
Hivi huko kote chuoni huko ulikopita kwenye hivyo vyuo vyote ulivyopita hivyo ndugu yangu, hujaona mwanamke ambaye kidogo ana maadili mazuri kama wewe ndugu yangu vile ulivyo una maadili mazuri na kujua vizuri sana ndugu yangu. Yaani masuala ya dini dini haya hayajakupiga chenga. Mpaka uende ukaingia kwenye mahusiano na mwanamke muhuni kama huyo.
Unajua mapenzi haangalii tabia za mtu. Haangalii cheo alichokuwa nacho mtu. Kikubwa kinachoangaliwa kwamba je, umetokea kumpenda mtu fulani? Na kama umetokea kumpenda basi kuwa naye katika mahusiano bila kuangalia changamoto alizokuwa nazo. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachokihitaji ni ufanye kila kitu ili mradi niweze kumpata nimuoe.
Mimi nitaenda kuongea na wajomba zake. Nitafikishia ujumbe huu. Jibu ambalo nitakalo kuwa nimepewa basi nitakuja nikwambie ndugu yangu.
Basi mimi nitashukuru sana.
Basi hamna shida ndugu yangu. Kwenye hilo nafikiri limefilisika, labda kama kuna jambo jingine.
Hakuna lingine zaidi ya hilo.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa, hamna shida.
Ah bwana. Juzi kuna
Nimekuja hapa nyumbani mara moja. Nimekuja kupata taarifa kidogo. Pale nyumbani kwangu mimi nimetembelewa na mgeni. Mgeni wangu ametoka kijijini huko, amemwona binti yako.
Huyo huko.
Mwana binti yenu huko amesema yeye yuko tayari anataka kumuoa.
Bwana Makiusi unamfahamu yule binti? Nafikiri sio mgeni naye. Unamjua vizuri. Washakuja watu wangapi? Kakataa kuolewa. Ana lazima na wewe ushahidi.
Isije ikatokea matokeo yake tukaonekana tuna tabia mbaya, kumbe ni yeye. Sasa ninachokueleza mimi sina maneno.
Mimi nimempa taarifa zote, nimeshamuelekeza kila kitu. Yaani kiufupi sifa za binti zote anazijua. Kwa hiyo yeye amesema yuko tayari kwa lolote, yani yuko tayari.
Sasa kama umemueleza ndugu yako anajua hii ni hakuna shida. Mimi nitakachokifanya nitamwita shangazi yake na yeye mwenyewe. Nitamwita, tutakaa, tutaongea. Sawa. Kadri itavyokuwa basi majibu tutapata. Tuombe Mungu.
Bana, ila tu kiufupi mimi nilishamuelekeza kila kitu ndugu yangu. Akasema yeye bwana kivyovyote vile yupo tayari. Kwa hiyo mimi nafikiri juu ya hilo, yani mimi nilikuwa nakuja kufikisha taarifa. Kwa hiyo nakuja kufikisha taarifa. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe atakuwa naye ameridhia huyo binti, basi kinachofuata nafikiri kinajulikana.
Basi inshallah.
Haya.
Tuombe Mungu.
Basi sawa, mimi acha niwahi.
Tuombe Mungu. Nenda salama bwana.
Haya.
Au sio?
Haya, pamoja.
Kaka.
Haya.
Uko tayari? Sawa. Kikweli nimeenjoy. Na ndio maana show zako nazikubali sana.
Ila hata mimi nakupenda sana. Yaani mteja wangu wewe, hunikopagi hata siku moja. Yaani ninakupenda mpaka sielewi. Unajua hilo?
Naisha sana kwa hiyo. Basi haina shida. Si 50,000? Hapo. Ya, sio shilingi ngapi hizo?
Jamani.
Basi haina shida.
Halo.
Basi haina shida. Fresh.
Aya poa.
Wakati mimi nitakuja.
Aya poa.
Poa poa. Kidogo. Ah, basi baadaye.
Aya, karibu tena.
Haya, poa, haina shida.
Karibu. Jamani. Aya, wewe nawe vipi tena? Umekuja kuchukua msaada mwingine hapa? Hapa kwangu umepajuaje?
Nilielekezwa tu, nilikuwa naulizia.
Au umesikia show zangu mtoto wa kike vipi? Biashara au?
Sijaja hapa kwa ajili ya biashara, nimekuja kwa ajili ya kuzungumza viwili vitatu kama hautojali.
Jamani, hivi una akili wewe?
Yeah.
Halo kwambia duniani nimeshuka kwa ajili ya kutazama watu sura nani? Mimi nataka hela bana. Hela, hela mbele. Sijui unanielewa?
Na
Kama unaongea neno moja 2500 nasimama na kusikiliza. Na inategemea na maneno yako ni mangapi.
basi haina shida, nitakulipa. Wala usiwe, nitakulipa kwa wakati mwingine. Usiwe na wasiwasi.
Haya, ongea na kusikiliza.
Sawa. Siku zile tulivyokutana kwa mara ya kwanza nilishindwa kukushukuru vizuri.
Hebu subiri kwanza. Wewe vipi? Tupo bungeni hapa? Yaani ninavyokuambia ongea maana yake uongee point, ongee kwenye point. Mambo leo mimi sikumbuka nakusaidia wewe. Sikumbuki kabisa mambo ya kusaidiana huko. Ongea point. Afu wewe mbona unachekacheka taila muda wote? Ah, tuweza kuonyeshana maana ta. Tuchekeane tena.
Mimi naomba nizungumze sasa kilichonileta. Unajua wewe ni msichana mzuri.
Msubiri kwanza. Kachila. Niambie mpenzi wangu. Jamani uko wapi? Nakufuata? Kwani shilingi ngapi mtoto mie mtaa huku nasema ambayo sijui? Sina kazi, sina nini, nipo hapa ninakufuata kutoka nikufuate. Yaani tena mata ya sika uke nafika hapa. Bei ile ile 50,000 Kachila unajua? Na ninakujua wewe huna shombovu. Kila kitu unacho. Sio bali unaweza kufika njiani bali ninunue mafuta sitaki. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Show zangu nazo nazielewa. Poa.
Bahari imechafuka.